Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Mawingu mazito ya ushirikiano wa kisiasa baina ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka yameanza kuonekana. Ni mawingu yanayotarajiwa kunyea iwapo mwamko mpya wa kisiasa baina ya viongozi hao wawili utafanikiwa. Leo hii katika mdahalo na wanahabari, Rigathi akisema wakati umewadia kwa kinara wa Wiper Kalonzo kutafuta marafiki wapya na yuko tayari kushirikiana naye kisiasa.
Sisi watu ya Mlima Kenya na watu ya Ukambani tukiungana, Kenya itasimama na tutafaulu. Na unakumbuka ya kwamba siku Mwai Kibaki walifanya kazi na Kalonzo Musyoka, ndio hii nchi ilipata maendeleo ambaye mpaka saa hii watu wanakumbuka. Kwa hivyo mimi sikuongea ati nidharau Wakamba ama nidharau kula zao, nilikuwa tu nasema ukweli ya kwamba zikiwa zile zilikuwa 1.5 peke yake on their own haziwezi toboa, na hiyo ndio ilikuwa ukweli na ndio ukweli mpaka wa leo. So lazima tukubaliane, tukiendelea mbele tutafute formula ingine, kwa sababu ile ambayo Wakamba wamejaribu haijafaulu. Na ndio mimi nimeanza mazungumzo na ndugu yangu kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. By the way, tumeongea jana.
Akidokezea uwepo wa mazungumzo baina yao, Rigathi amesema kuwa kwa muda mrefu jamii ya Wakamba imedharauliwa kwa kiasi kikubwa, kisa kikiwa ni kukosa kufanya maamuzi yaliyo mema na hatimaye kutengwa baada ya uchaguzi.
Naona madharau kwa nchi ya Ukambani na kumdharau Kalonzo. Umeona juzi rais akitukana Wakamba kusema hao ni wakulima ya dengu, kukosea jamii heshima, kwa sababu wanaona nyinyi tu ni watu hamfai, kwa sababu kila mwaka mumeweka kura, mumetengwa. Sasa anaona nyinyi ni watu hana haja na nyinyi, anadharau kiongozi wenu, anadharau jamii. Hii ndio maneno tunataka tujiandikishe kura, ndio hata huyu rais tufundishe hii adabu, awache kutukana jamii, awache kutukana viongozi, na njia ya kufanya hivyo ni kujiandikisha kwa wingi.
Aidha, amedokezea kuwa Rais William Ruto alitumia Mwengi Mutuse kupeleka hoja ya kumbandua mamlakani ili kuharibu uhusiano baina ya jamii hizi mbili, ila Kalonzo alisimama kidete kupinga swala hilo na kunogesha uhusiano zaidi.
Aitwa Mutuse akamwambia kwenda leta mjadala ya kufukuza Riggy G ndio watu ya Mlima Kenya wachukie watu ya Ukambani, lakini sisi tukaonea hao mbali. Sisi si wajinga. Huyu Mutuse si alisimamia tu watu ya Ukambani, hapana. Yeye alikuwa anatumiwa ndio kuwe na uhasama katika jamii zetu, na tukaona mapema na tukaelewa. Anapewa pesa kidogo na kudanganywa kwenda pale upeleke mjadala ndio watu ya Mount Kenya wafikirie ya kwamba Wakamba ndio wanawatatiza. Lakini kiongozi wenu na wabunge wenu na senators wenu walisimama kidete, na sisi tuko na shukurani kubwa sana, na hiyo imechangia kiasi kikubwa sana kutengeneza urafiki wa kudumu.
Rigathi amepinga kuwa alihusika pakubwa kupinga maendeleo kusheheni Ukambani wakati wake serikalini. Fredrick Wambua, Undugu TV.